Halmashauri ya Jiji la Arusha ambayo iko ndani ya wilaya ya Arusha inayoongozwa na Mheshimiwa Daqaro, leo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2019 inakabidhi madawati kwa afisa elimu sekondari wa jiji na kwa ajili ya maandalizi ya wanafunzi wanaokuja mwaka 2020 ambao wataingia form 1. Kwa hivi ni taarifa tu ambayo ninatoa kwa wananchi wa Tanzania wajue nini kinachofanywa na serikali yao ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisaidiwa na Mama Samia Suluhu, Makamu wa Rais, na Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, kuwa tukiingia tarehe 6 mwezi wa kwanza 2020 hakuna mwanafunzi yoyote wa form 1 na mwanafunzi yoyote wa primary atakayekaa chini. Tunamaanisha kazi, na hapa ni kazi tu. Madawati ambayo mnayaona hapa ni miongoni mwa madawati 3900 yatakayotengenezwa kwa gharama ya milioni 100, kitu ambacho tuna save zaidi ya takriban milioni 200 ambazo zilikuwa zinatumika kila mwaka kutengeneza madawati kama haya 3900 kwa wakandarasi wa nje. Kwa dawati moja ambalo linatengenezwa hapa sasa hivi linachukua thamani ya kama 96 milioni. Kwa hiyo kwa madawati, dawati na kiti. Kwa hiyo kwa madawati 3900 ni takriban milioni 105 hivi, au kama milioni 100. Kwa bei ambayo kwa wakandarasi ambao walikuwa wanatumika kabla sijaanza kutumia kituo hiki ilikuwa inatumika zaidi ya takriban milioni 300. Kwa hivyo mnaweza mkajua kabisa tuna save kama milioni 200. Kwa hivyo naomba niwasilishe taarifa hii, mwambie wananchi nini kinachofanywa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli hapa katika jiji la Arusha. Vijana wake tumejipanga na tuko vizuri kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hakuna maneno, kuna kazi. 1000 yanaondoka leo na haya mengine 2500 na kitu yatakamilika kwenye tarehe 3 mwezi Januari 2019. Kwa hivyo by tarehe 6 tunaanza shule zetu sisi za primary na sekondari. Ya sekondari hasa tutakuwa tuna madawati 3900 ndani ya vyumba vya madarasa.
Kila kitu kilichotengenezwa hapa kimetengenezwa kwa mahitaji yetu yale tulichokuwa tunataka sisi kwamba yafanyike vipi. Kwa hiyo sidhani kwamba tuta uwezo kulinganisha haya ni bora zaidi kuliko vituo vya nje. Yale yalikaa pengine mwaka mmoja, miaka miwili, na ndio maana unakuta kila mwaka tulikuwa tunalazimika kutengeneza madawati kwa sababu yalikuwa hayadumu. Sasa haya yanadumu kwa sababu tumeshatoa product ya kwanza mwezi wa 8. Ile product ya kwanza ya 1600 iliyotoka mwezi wa 8, alafu tukatengeneza tena madawati mengine kufanya 2500. Mpaka sasa hivi mkienda shuleni kwa shule tulizozipangia, mnaweza mkapita tu mkaangalia wenyewe Sombetini pale, ukienda Elerai, ukienda utazikuta tu kwamba ni product ambayo imetengenezwa vizuri.